Karibu sana, karibu sana katika mwendelezo wa mafunzo yetu. Karibu sana katika mwendelezo wa mafunzo yetu. Sasa tunakwenda na mwendelezo wa day 9, siku ya 9 katika safari yetu ya mchakato wa kuhakikisha kwamba mwaka unakuwa sio wa kubahatisha. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu, na somo letu litaenda mchaka mchaka kidogo, kwa sababu nitajitahidi kufanya 2 in 1. Kuna kipindi ambacho ni cha mwanzo hatukuweza kufanikiwa kukimaliza, na kilichokuwa kimefanyika nilitoa tu utangulizi wa day 9. Nafikiri somo limekuwa sensitive kidogo, ndio maana nimetumia muda mrefu utangulizi, almost lisali moja. Sasa itabidi tuanze na part 1 yenyewe, lakini nitajitahidi niiminye na part 2 kwa sababu hatutakuwa na muda mwingine, au kama nitashinda kuiminya basi nitaimalizia katika session ya tatu. Lakini sasa hivi tutaangalia somo moja muhimu sana ambalo linasema kwa nini kuahirisha ni adui wa hatima. Kwa nini kuahirisha ni adui wa hatima? Tukifanikiwa kumaliza basi tutaanza na kipengele kingine ambacho kinasema jinsi muda unavyogeuka adui kama ukichelewa. Kwa hiyo naomba ukae makini. Nitaenda kwa haraka lakini kwa utaratibu ambao ninaamini unaweza ukapata jambo la msingi. Mambo vipi? Uko poa? Lakini karibu sana, tunamalizia malizia rafiki yangu. Leo ndio siku ya 9 na kesho siku ya 10 tunakamilisha programu yetu. Kilichobaki sasa inakuwa ni mchaka mchaka wa kukimbia kuhakikisha kwamba tunafikia hatima njema ya mwaka wetu. Okay, tuendelee. Somo letu mama kabisa ambalo ni somo la 9 linasema kuahirisha leo ni kilio cha kesho. Ni somo la maumivu kidogo. Ni somo la maumivu kwa sababu linatuonyesha kwamba kama tunaahirisha leo, kesho ni kilio. Yaani ni kwamba unapoahirisha jambo lote leo, unatengeneza kilio cha kesho. Yaani hiyo ndio jambo la msingi. Sasa ni somo ambalo limekaa kwa design hiyo. Part 1 inasema kwa nini kuahirisha ni adui wa hatima. Watu wengi hudhani adui ya mafanikio ni kukosa mtaji, ni kukosa elimu au kukosa msaada. Wengi sana ukiwauliza kijana amemaliza chuo, ukimwambia vipi? Mbona uko vipi haujakaa na anakwambia bwana Yesu unajua tena mambo ya ajira. Anambia okay, mbona hujaanzisha chochote? Anakwambia sina mtaji. Imefahamika hivyo kwamba mtu akikosa mtaji basi anaona kabisa kwamba ana sababu ya kusema amekosa mtaji. Ukimuuliza ni kiasi gani cha mtaji, anakwambia milioni 10, milioni 20, milioni 25. Shughuli kweli kweli. Lakini pia mtu mwingine anaweza kusema nimekosa elimu, nimekosa maarifa. Rafiki yangu, kwenye ulimwengu wa taarifa sasa hivi utasema nimekosa maarifa? Mitandao ya kijamii ipo, kuna ChatGPT, kuna AI. Rafiki yangu, this is information age. Information age manake taarifa zinapatikana. Sasa sikiliza jambo la msingi, kweli taarifa zinapatikana, lakini ni practical? Lakini sio mbaya, huwezi ukasema umekosa elimu, lakini pia kukosa msaada, sijapata sapoti na nini na vitu kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa somo hili ambalo tunaliangalia, unasema watu wengi wanadhani kwamba adui wa mafanikio yao ni kukosa elimu, kukosa mtaji au kukosa msaada. Lakini ukweli ni kwamba adui wa hatima ni kuahirisha maamuzi unayojua tayari. Kuna maamuzi tayari. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Siku zote ukiwa kwenye safari ya mapambano, usifikiri vitu ambavyo hauna. Fikiri zaidi vitu ambavyo unavyo. Vile ndio vinaleta vitu ambavyo hauna. Yaani hiyo ndio kanuni. Hata unaposema nimekosa msaada, manake unasubiria kitu cha nje. Nimekosa elimu, unazungumzia elimu ambayo hauna. Nimekosa mtaji, unazungumzia pesa ambayo hauna. Nataka nikwambie utabaki hapo hapo na watu watakuacha. Sasa kuahirisha sio kuto kufanya, ni kuchagua kuto kufanya. Mtu anapoahirisha amechagua kuto kufanya. Pia na yale ni maamuzi. Unajua mwisho wa siku maamuzi, yani utake usitake utafanya maamuzi. Aidha uchukue maamuzi ya kuendelea na safari yako ya mapambano, au uchukue maamuzi ya kukataa kufanya maamuzi. Umenielewa? Yaani kuna maamuzi ya kufanya na kuna maamuzi ya kukataa kufanya. Swala ni kwamba utafanya maamuzi. Na hichi ndio kitu ambacho kinaua hatima za watu wengi. Kuahirisha sio kukosa nguvu, ni kukosa ujasiri, my friend. Mtu anayeahirisha sio amekosa nguvu ya kufanya, amekosa ujasiri wa kuchukua hatua. Lazima watu wengi wana uwezo, wana taarifa, wana nia njema, lakini hawachukui hatua. Hawachukui hatua. Sasa sio kwamba wamekosa nguvu, wamekosa ujasiri. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwapatia mfano wangu wa Mentor wangu wa confidence, mentor wangu wa confidence, mentor wangu wa confidence, mentor wangu wa strategia, mentor wangu wa strategia. Sijui kama huwa mna connect dot kitu gani ambacho wanazungumzia. To be honest, mentor wetu wa confidence alituambia kitu kimoja. Kwenye hii dunia wanaoshinda sio wenye uwezo mkubwa sana. Wanaoshinda ni watu ambao wako tayari kwenda front. Yaani watu siku zote ambao wanashinda ni wale vihelehele. Wale ambao wanajifanya wenyewe unajua, wanajifanya wanyenyekevu, sijui wanajifanya sijui bla bla, wapole wapole. Nataka ni kwa mental confidence alisema siku zote ukiwa na confidence mwenyewe watu watakufuata, watu watakusikiliza, watu watakwambia hichi kitu kumbe kiko hivi. Lakini ukiwa goigoi dunia inakuacha hata kama unaufahamu kiasi gani. Kwa ukisikia anasema mental confidence, yule bwana ndo alinipa ujasiri wa kuamini kitu changu ambacho nafanya mwenyewe. Hata siku moja kama hujiamini wewe mwenyewe, hakuna mtu atakaye kuamini. Na kitu cha kwanza ili watu wakuamini, cha kwanza wanataka kuwa wewe mwenyewe unajiamini. Sasa wewe hujiamini, rafiki yangu wewe utaachwa hapo hapo. Kwa hiyo watu hawana ujasiri wa kubeba matokeo ya maamuzi yao mapema. Fanya maamuzi, beba matokeo ya maamuzi. Eh? Okay, kuna kitu kimoja kwa tufundisha kipindi fulani anasema, sikiliza, wewe una idea. Una idea ya biashara. Unaanza kujitengenezea makorombwezo kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, sijui ni nini, kwamba unajua nitakwama, nitafanyaje, simjui fulani na nini na kitu kama hicho. Alikuwa anasema hivi, fanya, kosea, watu waje kuambia umekosea. Sasa wewe unataka ujiandae, ujiandae, ujiandae too much. Fanya, kosea, watu ndio watakuambia umekosea. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa perfectionism. Kiingereza hicho. Perfect. Hebu angelezea na ile ISM inaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa nataka niwe correct, yani niwe correct kiasi ambacho yani imekuwa correct mpaka imekuwa correct imepitiliza. Never. Hakuna siku ambayo utajipanga na utajikamilisha, utakuwa fiti kiasi ambacho unasema kwamba wewe umekamilika. Una idea, nenda fronti. Take a decision, go fronti. That is life. Hayo ndio maisha. Hayo ndio maisha. Vision yangu mimi ni kuanzisha chuo kikuu cha kilimo na mifugo Tanzania. Nishaanza kuandika syllabus. Sasa sikiliza, wewe sema unajua sijui kilikwenda, utaachwa. Itachukua miaka 10, miaka 5, miaka mingapi kutimia? Hainihusu. Mimi kinachonihusu ni leo nafanya nini kupigania vision yangu. Simple and clear. Wengi mna mawazo mazuri, wengi mna ideas nzuri, lakini shida ni moja tu, unasubiri, unasubiri, unaahirisha, unaahirisha mpaka una expire. Mwisho wa siku bogus kabisa, umekaa hakuna kitu cha maana kinaenda, maisha yanaendelea kuwa magumu wakati una idea. Yaani kiasi ambacho hata ukianza kumsimulia mtu anakuuliza, hivi aisee, umesemaje? Brother, mbona kama sasa vipi? Alafu ukimaliza unasikia hauna tabuku atukula hapo. Ideas zote hizi. By the way, kwa kizazi cha sasa hivi idea sio issue. Idea ni kwenda front. Simple and clear. Kwa sababu maamuzi ya mapema siku zote wanakuwa hayana uhakika. Of course, iko hivi. Kwa nini watu wengi wanaogopa kufanya maamuzi? Maamuzi ya mapema huwa hayana uhakika. Hauna proofs kwamba utaweza, lakini haujui vitu vingi sana kuhusu kitu ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo unakuta kuna mashaka mashaka mengi. Lakini ngoja nikwambie kitu. Hayo mashaka ambayo unasema wewe ni mengi. Kuna jitu limeanza kitu chake mpaka uamini. Yaani akija ukimuona hivi. Sikiliza, ngoja nikupe idea moja ambayo iliwahi kunisaidia mimi siku moja. Sikiliza, ukiwa unataka kuanza mapambano ya mafanikio, hujachukua hatua yoyote, tafuta watu ambao wameanzisha local. Wale watu ambao ukiangalia unasema, Mungu wangu, huyu naye ameanzisha kitu chake. Tafuta wale watu ambao wameanzisha local, achana wale watu ambao wamefanya vitu vikubwa. Hiyo ndio itakupata ujasiri wa kuchukua hatua. Ukisha kuwa umechukua hatua, achana watu local, tafuta watu ambao ni professional, watu ambao ni model, wamefanya vitu vikubwa.
Okay, siku zote maamuzi ya mwanzo yanakuwa yana makofi ya haraka, hayana sifa za papo kwa papo, ndio maana watu wanaquit. Sasa kwa nini mtu anaacha kufanya maamuzi? Anakuambia ngoja nifanye utafiti zaidi. Ufanye utafiti zaidi upi? Aliyekwambia kuanza kuchukua hatua tunafanyaga utafiti sana ni nani? Sikiliza. Kuanza kuchukua hatua huwa hatufanyi utafiti wa kutosha. Hiyo ndio habari yako. Tunafanyaga utafiti tukiwa tumeshaingia. Sawa ndugu yangu? Kuchukua hatua ni imani. Imani hauelewi mambo mengi yatakayotokea na nini, lakini wewe una uhakika na mambo yajayo ni baada ya mambo yasiyoonekana. Hata shida, ngoja nifanye utafiti zaidi, ngoja mazingira yatulie. Hasa mazingira yakitulia, kila mtu atafanya. Kama kila mtu atafanya, una thamani gani sasa? Mwingine anakuambia ngoja nione wengine wanavyofanya. Lakini ukifuatia nyuma ya kapeti, haya ni maelezo tu ya visingizio ambavyo, lakini nyuma yake hofu ya kushindwa. Huyu mtu ana hofu ya kushindwa, ana hofu ya kushindwa, ana hofu ya kuonekana mjinga, ana hofu ya kuanza bila uhakika. Na hapo ndipo hatima za watu zinacheleweshwa. Mambo ya kujifanya subiria kwanza nijipange sijui nini, acha kutupotezea muda bwana, acha kutupotezea muda. Kuna hofu nyuma yake. Kuahirisha huunda tabia kabla hujajua. Kila mara unaposema kesho, sio tu unaahirisha lile tukio. Nafikiri kilichopelekea somo lililopita limekuwa refu sana ni kuwa naelezea kitu kinaitwa identity. Kwa hiyo nataka nielezee kabisa. Kama hujafuatilia hilo somo, rudi kaangalie sehemu ya kwanza kabisa, itakusaidia sana kujua kwamba tunapoahirisha hatuahirishi lile tukio, tunatengeneza identity, tunaandika tabia mpya ndani yetu ambayo inasema si lazima nifanye maamuzi leo, naweza kukwepa shinikizo, ninaweza kuahirisha bila gharama. Baada ya muda ile identity inakuvaa, unakuwa ni mtu wa kuahirisha vitu. Hata kitu kikitokea, yani kwako unaona kwamba kuahirisha ni kitu cha kawaida tu, yani uumia hata kidogo. Mwisho wa siku ni nini? Baada ya muda sasa, kuahirisha wewe kwako inakuwa kawaida, kuchukua hatua kunakuwa kazi ngumu sana. Za mwanzo utaanza kidogo kidogo, utakuwa unaumia, ah, jamani, da nimekosa ile jamani, da da da. Wakati unaendelea unaendelea unaendelea, inakuwa tabia. Inapokuwa tabia, inahama, inaingia kwenye mfumo wako wa kuamini. Ikishaingia kwenye mfumo wa kuamini, inaingia kwenye mfumo wa utambulisho. Sasa hapo ndio umaskini unaanza kukutafuna. Kwa mwanzo ulikuwa unaona unapata maumivu ukiahirisha. Siku ambapo zimezidi kuendelea haupati maumivu. Ukishaona umefikia level ambayo yani wewe kwako huoni kama ni kitu cha lazima sana kuchukua hatua, ujue tayari umeisha. Yaani umaskini huu hapa. Yaani umaskini huu hapa tayari umeshakugongea geti. Ukiona umeshakuwa ni mtu wa kupuuza vitu vya maana, unapuuza information, unapuuza program, unapuuza vitu vya maana, yaani tayari umeshaingia kwenye kile kinaitwa the world of poverty. Umeshaingia kwenye ulimwengu wa umaskini. Kwa sababu vita ya umaskini itakuvaaje? Itakuvaa mpaka ile pointi ambayo wewe mwenyewe huoni kama ni maskini, lakini ukiangalia haufanyi kitu chochote cha uhakika, hauna mashaka, hauna wasiwasi, unakuwa umeingia tayari kwenye ile zoni ya umaskini yenyewe. Hasa ukiingia hapo, neema ya Mungu ndio ikuondoe hapo. Tofauti na hapo hamna kitu chochote kitakachoweza kufanikiwa. Sasa tunasema kuahirisha hujifanya rafiki lakini ni adui. Kuahirisha hujifanya rafiki lakini ni adui. Kivipi? Kuahirisha huja na lugha laini. Usijisumbue leo bwana. Sasa rafiki yangu ukisema utoe hii pesa, utahangaika. Wewe sio mjinga bwana, una akili wewe.
Subiri subiri kwanza. Tu story kama wakati bado, Bado muda, unakimbilia wapi? Umeona kuahirisha kulivyo kutamu? Yaani unafarijiwa, unatiwa moyo kwamba bado bwana, una haraka ya kwenda wapi eh? Unanong'onezwa kwa sauti nyororo, sauti nyembamba, sauti yenye mahanjumati. Ah, wewe vipi? Ah, una haraka vipi wewe? Bado.
Umeona?
Kwa kuahirisha hujifanya rafiki, lakini ni adui. Unabembelezwa kuwa maskini, unatiwa moyo kuwa maskini. Ah, bwana we, kwa nini upambane hivyo? Mbona unajitoa sana? Ah. Hmm? Kuahirisha kunajifanya rafiki, kumbe ni adui.
Kivipi?
Unatiwa lugha laini za kwamba usijisumbue leo, wewe sio mjinga, subiri, wakati bado upo, si ndio? Lakini hiyo kuahirisha nako kasauti kanakokuja
hakakwambii mambo yafuatayo.
Hakakwambii gharama ya kuchelewa, kwamba sawa hivi.
Menta yetu alikuwa anatufundisha kitu kimoja, akasema ukiona mzee wa miaka 55, miaka 50 anaishi kwa kusukuma mkokoteni, alilisha sana tumbo akasahau akili yake. Sasa swali linakuja,
wakati ambapo alitakiwa asome atafute maarifa, alikuwa anaambiwaje? Subiri subiri bwana, unajiumiza umiza nini? Ah, visemina semina vya nini?
Ah, bwana wewe mtu mzima bwana, mambo gani wameandika kwenye vitabu hayo? Nakumbuka kipindi ambacho tumeanza kujifunza vitabu, mtu anakuambia kitabu cha wapi? Marekani ameandika. Ah.
Sasa mtu ameandika Marekani, ina apply vipi Tanzania hiyo?
Sikiliza, acha ujinga. Hivi kanuni ya mafanikio ni hii, iwe huko Marekani, uwe Zambia, uwe Tanzania, uwe Madongo kuinama, kanuni ya mafanikio ni hii moja, popote ina apply. The formula of success is universal. Kanuni ya mafanikio ina apply popote, kwa sababu mtu anakuambia nguvu ya kufocus, nguvu ya persistence. Umeambiwa kwamba Marekani tu ndio wanafanya persistence, Tanzania hatufanyi.
Sasa wakati akawa ni kijana akiwa na umri wa kupambana, aliacha kuwekeza kwenye akili yake, akawa tu anakula ugali anashiba. Mwisho wa siku nini? Ana miaka 55, ana miaka 60, anasukuma toroli,
hana kitu cha maana. Na ngoja niwaambie kitu kimoja, ukiwa unawekeza kwenye mwili, kwenye nguvu, ukasahau akili yako, iko hivi, jinsi umri unavyozidi kwenda unazidi kuexpire. Ona hiyo tofauti. Kamfuate mtu aliyekuwa ananyanyua vyuma ambao ni kuli, alikuwa anafanya kazi ya kunyanyua vyuma, siku zinavyozidi kuenda ana expire. Lakini sasa
kama katika ujana wako ulikuwa unawekeza kwenye maarifa, unawekeza kwenye akili,
sikiza nikwambie, umri unavyozidi kuendelea thamani yako inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu leo anamfuata aliyewahi kuwa kuli wa miaka 60 sasa hivi au 70 akasema ngoja tukachukue hekima kwa kuli. Hayupo. Lakini watamfuata mzee ambaye kipindi cha ujana wake alikuwa anawekeza kwenye akili, alikuwa anashauri watu, alianzisha movement, aliandika vitabu, alikuwa anafundisha watu mambo ya mafanikio, ye mwenyewe ana vitu vya kuonesha. Wanasema twende kwa yule mzee mwenye hekima tukajifunze jambo.
Rafiki, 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 usisahau kuwekeza kwenye akili yako kamwe. Miaka 10 ijayo utakuja kunikumbuka. Wekeza kwenye akili yako,
Wekeza kwenye akili yako. Sasa angalia kinachotokea. Unanong'onezwa na sauti ya kuahirisha, lakini sasa hauambiwi gharama ya kuchelewa, hauambiwi nguvu utakazopoteza, kwa sababu sasa hivi una nguvu ya kufanya kazi, hujafanya maamuzi ya kuitumia ile nguvu, ile nguvu inapotea, ile nguvu inapotea. Haya, hujaambiwa kasi unayokosa. Sasa hivi una kasi. Kwa mfano sasa hivi mimi naweza nikaongea masaa mengi. Kwa nini? Bado na umri ambao unaruhusu. Siku zinavyozidi kuenda, umri unaporomoka, nguvu inashuka, kasi inapungua, spidi ambayo nilikuwa naenda siwezi kwenda. Angalia kitu ambacho nitakiwa nifanye labda miaka 10 iliyopita, naanza kufanya nikiwa na miaka 70, nikiwa na miaka 50. Haiwezi kufunction, haiwezi kufanya kazi kwa kiwango kile. Sasa kuahirisha kulikunong'oneza, lakini akukwambia ndugu yangu, unapoteza nguvu, unapoteza muda na kasi inapotea. Ndio maana watu wengi wanashtuka baadaye, wanakwambia light ningejua. I say light ningejua jamani, light ningejua. Majuto huwa ni mjukuu. Light ningejua, light ningejua. Ulikuwa unajua, uliahirisha. Si kwamba ulikuwa hujui, ulikuwa unajua, uliahirisha.
Ni kama hivi leo tunapotangaza kila wakati program, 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 program. My friend, ngoja nikupe taarifa. Kuna uwezekano, okay, sijui, sio lazima usaidike na sisi, lakini kuna uwezekano mkubwa sana program zitabadilishwa bei kwa majira haya mapya ambayo unaelekea. Kwa hiyo it's better kama uko serious na wacha leo natoa offer moja kabambe sana ya leo na kesho. Program natoa offer ya leo na kesho, mtu kuweza kuanza kulipia kidogo kidogo, alafu tutakupatia muda wa kumaliza. 825 808 0761 825 808. Wale hapa tena nishakumbuka, nilikuwa nishasahau. Kwa hiyo niandikie hiyo namba hapo. Okay, andika neno program kwenye WhatsApp 0761 825 808. Kwa wewe ambao unafahamu nini naongea. Wewe ambaye hujui chochote, wewe nisikilize. Kwa sababu inawezekana umeingia mara tu unasikia kitu gani anazungumzia huyu. Kama unafahamu tuna program special kabisa. Tuma ujumbe wenye neno program WhatsApp 0761 825 808. Uchukue hizo offer, tutakupa muda nafasi ya kulipia kidogo kidogo. Kama utaanza kulipia leo. Okay, unasema kwamba light ningejua. Ulikuwa unajua, uliahirisha. Kwani ulikuwa hujui umuhimu wa maarifa? Tuwe tu wa kweli. Kwani wewe ulikuwa hujui umuhimu wa maarifa kipindi hicho? Kwani wewe ulikuwa hujui kwamba maisha yako yako mkononi mwako mpaka useme light ningejua? Ulikuwa unajua. Sema tu unajifanya kama hujui. Na kule kujifanya kama hujui ndio ukajihalalishia kuahirisha. Leo mateso. Sasa wanasema muda mzuri wa kupanda mti ambao ungekufaidisha leo ni miaka 20 iliyopita. Lakini muda mzuri zaidi wa kupanda mti ni leo kwa ajili ya miaka 20 ijayo. Sasa usipuuze tena, yasije kukuta. Ukweli mzito tunasema hatima yako haicheleweshwi na wengine na mfumo wa nchi wala kukosa fursa. Yaani maisha yako hayapo kwenye mfumo wa Tanzania, hayapo kwenye watu wengine, hayapo kwenye kukosa fursa, kwa sababu fursa hazipogo, fursa zinatengenezwa. Usije ukafikiria kwamba kuna siku itatokea mtu atakwambia bwana, sikiliza, biashara ndio hii hapo inayolipa. Hakuna cha mambo kama hayo. Wewe ndio unatengeneza opportunities. Fursa inacheleweshwa na maamuzi madogo madogo unayoyasukuma mbele kila siku. Kila siku unasema kesho, kila siku unasema kesho. Hapo tunapoteza fursa. Na kwa siku unayoahirisha, maamuzi yanakuwa mazito zaidi. Kadri unavyoendelea kuahirisha mambo ambayo unatakiwa ufanye leo, kadri unavyotakiwa unaendelea kuahirisha mambo unatakiwa ufanye leo, maamuzi yanakuwa mazito zaidi. Uoga unaongezeka, muda unapungua. Kwa hiyo utakuja tu kufanya, isipokuwa utafanya kwa gharama kubwa. Naomba tumalizie kipengele hichi kwa kuangalia swali lifuatalo la kujifanyia tathmini. Andika ya maswali yatakusaidia. Swali namba 1. Jiulize bila kujidanganya. Swali namba 1. Ni uamuzi gani ninaoujua kabisa natakiwa nifanye? Andika hilo swali litakusaidia. Ni uamuzi gani ninaojua kabisa natakiwa nifanye?
Andika hilo swali. Namba 2, nimekuwa nikiahirisha kwa kisingizio gani? Nimekuwa nikiahirisha kwa kisingizio gani? Andika hilo swali, litakusaidia. Lakini pia gharama yake itakuwa nini nikiendelea kusubiri? Naomba nirudie maswali afu yaandike vizuri. Naomba nirudie maswali afu yaandike vizuri, yatakusaidia. Swali la kwanza, ni uamuzi gani ninaojua kabisa natakiwa nifanye? Andika hilo swali. Namba 2, nimekuwa nikiahirisha kwa kisingizio gani? Nimekuwa nikiahirisha kwa kisingizio gani? Andika. Swali la tatu, gharama yake itakuwa nini nikiendelea kusubiri? Andika maswali, kaa tulia, jijibu. Kwa sababu gani? Ukweli ni kwamba usipofanya uamuzi leo, tayari umefanya uamuzi wa kuchelewa. Usipofanya uamuzi leo, tayari umefanya uamuzi wa kuchelewa. Yes, na imani umeenjoy, hongera sana. Jambo la msingi ni moja tu, hakikisha unafanyia kazi hayo maarifa na yanakusaidia. Wacha tuangalie kipengele kingine ambacho kinasema jinsi muda unavyogeuka adui ukiendelea kuchelewa. Jinsi muda unavyogeuka adui ukiendelea kuchelewa. Sikiza nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Muda ni adui kwa anayeahirisha. Hii point iandike, itakusaidia, ndio inaobeba somo lote la hii sehemu. Muda ni adui wa mtu anayeahirisha, na muda ni rafiki kwa mtu anayefanya maamuzi ya mapema. Muda ni adui kwa mtu anayeahirisha, na muda ni rafiki kwa mtu anayefanya maamuzi mapema. Kwa sababu gani? Utakuja kuona umechelewa sana, mambo ni magumu, mambo ni mengi, pale ambapo utaya overload, pale ambapo utayaacha-acha. Kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu kila wakati kuna jambo lake. Ukiruka si kwamba umelipoteza lile jambo, umelikeli forward, umelipeleka mbele. Sasa kadri unavyopeleka mbele, kadri unavyopeleka mbele, unaongeza mzigo wa baadaye. Utajikuta muda ni mchache, mambo ni mengi. Sasa basi, hapo ninapokuja pointi ya kwamba muda ni adui wa mtu anayeahirisha, lakini muda ni rafiki wa mtu anayechukua hatua kwa wakati. Unajua, ukiangalia tu katika maisha tulionayo, yani kama hatujajadili chochote, tuko nje ya muda tayari. Yani tayari sasa hivi tuko nje ya muda. Yani kabla hata tujafikiria tufanye tusifanye, yani tuko nje ya muda. Kuna statement moja inasema time will tell. Time will tell. Yani muda ndio kipimo cha maamuzi. Muda ukifika huwa unasema uongo au unasema ukweli. Yani muda ukifika unasema tu ukweli. Bwana wewe ulikuwa unaahirisha, sasa unacho. Muda ukifika unasema ukweli kwamba wewe ulikuwa makini katika kila hatua kwenye maisha yako. Ndio maana kuna sema inasema time will tell. Wanasema ogopa vitu vitatu duniani: ogopa muda, muogope Mungu na ogopa teknolojia. Hivi vitu vitatu: ogopa muda, ogopa Mungu, ogopa teknolojia. Kwa lugha nyepesi, maana ya neno kuogopa ni kuheshimu, ni kuthamini. Sasa maana yake nini? Time will tell, muda utaongea. One day, one day time will tell.
Kuna siku muda utasema. Sasa mimi na wewe tujipe challenge moja. Hebu tuchukue miaka 10 ijayo. Muda utatuongelea nini kuhusu sisi? Muda utazungumza nini kuhusu maisha yetu? Je, muda utazungumzia kwamba tulikuwa wazembe, hatukuchukua hatua? Au muda utatupongeza kwamba hongereni kwa kuchukua hatua? Sasa ni muda ambao mnaweza mkafanya mambo yenu bila pressure. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Muda hauna huruma. Muda haufanyi mazungumzo. Muda haujali. Muda unajibu ulichofanya maamuzi. Mentor wetu alikuwa anatufundisha kitu kimoja. Akasema, akiwa anataka kutufundisha issue ya muda, alikuwa anatufundisha formula hii hapa. Nafikiri nishawahi kuwafundisha siku za nyuma, lakini kwa sababu tunapata wanafunzi wapya kila siku, acha niwafundishe tena nyinyi. Alikuwa anasema hivi, tuko nyuma ya muda tayari. Na yeye alichokuwa anatufundisha kutukera zaidi, alikuwa anasema kwamba watu wajanja wametengeneza formula ili maskini wawe wengi. Kwa sababu wao wameshashtuka, wana jinsi ambavyo wanatumia muda wao. Lakini maskini na watu wengine wote ambao hawapo kwenye hilo kundi la watu wachache hawajui kama wako nyuma ya muda, lakini pia wanaenda kwa kufuata fomu ambazo zishatengenezwa, na kitendo cha zile fomu kutengenezwa zinaendelea kutengeneza watu wengi ambao ni wajinga. Sasa kututia hasira zaidi, kwa tufundisha kitu hiki hapa. Sasa na wewe ngoja nikuoneshe, utatafakari mwenyewe kwa akili zako mwenyewe. Alikuwa anasema mtu yote ambaye ameenda shule, hii fomu anaweza kawa aliwahi kufundishwa ya inaitwa time management. Time management maanake matumizi ya muda. Anakuambia katika masaa 24, 24 hours, haya masaa yamegawanywa katika makundi matatu. Kuna muda wa kazi, work, kuna muda wa kulala, sleep, na kuna muda wa kurest, kupumzika. Asa yake anasema hivi, muda wa kazi tumeambiwa masaa 8, muda wa kulala masaa 8, muda wa kupumzika masaa 8. Akasema sawa, haina shida. Sasa issue inakuja, kwa mfano kama Mungu amekupatia miaka 75 ya kuishi, 75 years, ukichukua 75 kigawanya kwa 3, unakuja kugundua ni 25, 25, 25. Maana yake nini? Unafanya kazi miaka 25, kulala na kupumzika miaka 50, 50 years. Hapa akasema hamna tajiri hapa. Hapa hamna kitu. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, wewe ni kijana sasa hivi una miaka 30. Kama ulikuwa unalala masaa 8 kwa siku kwa miaka 30, tuchukue masaa 8 mara 30, unapata kwa miaka 30 mwaka mmoja na masaa mangapi? Chukua 24 mara siku 365, hapo tupate mwaka mmoja na masaa mangapi? Alafu tuchukue masaa 8 mara, yes, tutapata kitu kimoja hapo. Haya, tufanye kitu kimoja hapo. Kama kuna mtu amecalculate 24 mara 365, tupate mwaka mmoja na masaa mangapi? Ah, hiyo itanichukulia muda mrefu, lakini point ya msingi ni hapa.
Ukilala kama una miaka 30, utafanya mahesabu mwenyewe utaprove. Kama una miaka 30, ukilala masaa 8, maana yake umelala miaka 10. Kwa miaka 20 ya kazi. Haya, twende. Kama kulala na kupumzika ni miaka 50, kufanya kazi miaka 25. Swali linakuja, kuna mtu alizaliwa anaenda kazini? Hapana. Tuko nyuma ya muda. Kivipi? Miaka 7 ya kukua. Jumlisha miaka 7 ya darasa la kwanza mpaka la saba, 14. Jumlisha miaka 4 ya form 4, 18. Jumlisha miaka 2 ya form 5 na form 6, 20. Jumlisha mitatu ya chuo ni 23. Mwaka mmoja kujitolea ni 24. Ukitoa na 25 unabaki na mwaka mmoja wa kazi. Mwaka mmoja utakuwa tajiri? Never. Kwa lugha nyepesi ni kwamba muda ulishaibiwa. Muda ulishafanyaje? Ulishaibiwa. Sasa wewe unapoendelea kuahirisha, wenzako wana mkakati mmoja ambao ni huu hapa. Kwa sababu sifa ya kwanza ya maskini, hataki kuwekeza kwenye, sifa ya maskini hataki kuwekeza kwenye akili, hataki kuwekeza kwenye ufahamu. Anafanya nini? Maskini anatumia muda kutafuta kazi apate pesa. Pesa atakayolipwa ni ndogo, haitoshi. Tajiri anatumia muda wake huo mdogo alionao kujenga akili. Akijenga akili atapata idea ya biashara, kwa sababu anajua kwamba yuko nje ya muda. Hatumii muda kufanya kazi, anatumia muda kutengeneza kazi. Anatengenezaje kazi? Anachukua idea, anatengeneza system, mfumo. Akitengeneza mfumo, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kufanya biashara bila yeye kuwepo kwenye biashara na biashara ikaendelea. Mfano leo ukiangalia Bolt, Uber, wale watu wana boda boda, hawana boda, wametengeneza mfumo. Mfumo ambao wewe una chombo chako cha usafiri, mteja ata request, utaenda, wanakata hela zao. Hiyo ni system. Mentor alikuwa anatupa mfano wa jamaa mmoja ni South Africa, alikuja Tanzania, alikuja kufanya utalii. Wakati yuko na mtalii, yupo kwenye gari anaelekea si kwa Serengeti, si kwa ilikuwa wapi, Ngorongoro. Akawa anamuuliza yule tour guide kwamba bwana, naona watu wengi wako mtaani, ilikuwa mida kama saa 7 saa 8 hivi, watu wamezagaa tu mtaani huko, hawana kazi. Akasema kampuni gani watu wametoka kazini mapema kiasi hiki? Tour guide akamwambia, we, kampuni ipi? Hao watu hawana kazi. Akamwambia, eh? Hawana kazi? Eh. Jamaa akafikiria sana. Sasa sijui kitu gani kilimshangaza, kwa sababu of course sijui South Africa mimi sijafika, lakini inawezekana alishangaa kuona watu wanazurura. Sasa akamuuliza tour guide, akamuuliza kwani hawa watu wanajua kufanya kitu gani? Akamwambia labda mgambo. Mgambo ndio nini? Ni mazoezi sijui nini. Ah, jamaa akapata idea. Akarudi South Africa. Baada ya wiki mbili sijui akaja Tanzania. Alipokuja Tanzania akapata idea. Biashara iko hivi. Idea ya biashara inapaswa iwe na vitu vitatu. Cha kwanza ni soko, cha pili tatizo, alafu cha tatu uje na suluhisho. Hii idea ndio itazaa kitu kinaitwa business, biashara. Aha, soko maana ni kundi la watu. Akasema nionyesheni kwenye manyumba ya matajiri. Arusha akaenda Njiro, PPF, Sakina, hivyo. Da akaenda Masaki, Oysterbay, akagoma kwenye manyumba ya matajiri. Akamwambia sikilizeni, mimi na mtu ambaye hana kazi, yuko tayari kufanya kazi ya kulinda mageti, yani ya kulinda nyumba mchana hii.
No, yes, no problem. Sasa nataka mnilipe mshahara 120,000 na iwe tarehe isizidi tarehe 31, yani mwisho wa mwezi. Kaambia haina shida. Jamaa katafuta manyumba 100. Akaja mtaani akawaambia, sikilizeni, mimi na kazi ya kuwapa. Akawapa virungu na akawashonea zile uniform. Akasema mshahara 70,000. Basi akawapea kwenye yale manyumba ya matajiri. Zangalia kilichotokea. Huyu jamaa, tuseme uniform na kirungu inaweza kagharimu shilingi ngapi? Labda tuseme mshahara wa ukitoa 120,000 kwa 70,000 inabaki 50,000. Inabaki hapa 50,000. Kwa hiyo tuseme mshahara wa mwezi mmoja ndio kumshonea zile uniform. Alafu mshahara wote wa miezi 11 ni maisha. Ukichukua 11 na 50, hii ni milioni 50, 55. 1 2 3 4. Hapo 5 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Yes, kwa mtu mmoja jamaa anatengeneza 550,000. Ukizidisha mara 100 ni milioni 55. Ukijumlisha, ukitoa na makodi kodi na nini, akosi pesa nzuri hapo. Tunapozungumzia mfumo ndio kitu kama hiki. Baada ya kuwa matajiri wameshajua kwamba hawana muda tena, muda ulishaibiwa, hawana muda wa kufanya kazi, kwa wanatumia muda kujenga akili, alafu wanakuja na idea ambayo ni mfumo. Na tunaposema mfumo ni idea ya biashara ambayo ni scalable, unaweza ukaifanya ikaenda kwa watu wengi zaidi, lakini pia inaweza kuwa duplicatable. Ndio kitu anachofanya kina Bakhresa leo, anaanzisha ice cream, anaobebesha watu wengine yale vitu gani yale, zile ice cream anaenda anatembeza huko, anatumia muda wake, anatumia nguvu yake, akili zake kutafuta wateja na kila kitu. Anatengeneza baiskeli, anawapatia watu, anaenda anasukuma huko na maisha yanaendelea. Ile inaitwa duplicatable. Au unaweza kusema scalable. Scalable ni kwa mfano sasa hivi kuna digital, kuna mtandao. Kuliko mimi niwalete watu waje kwangu hapa wajifunze na kufundisha mtandaoni na nafikia watu wengi bila kutumia nguvu kubwa. Yaani nguvu hii ambayo ningefundisha watu wawili, nguvu hii bila kuiongeza naweza nikafundisha watu 100,000. Hiyo inaitwa scalable. Kingine inaitwa nini? Leverageable. Unaweza ku leverage kitu kama hicho. Sasa hii ndio suluhisho ambalo matajiri wameshalijua. Sasa angalia, wenzako walishaacha sio tu kufanya maamuzi, hata jinsi ya kufanya maamuzi. Wewe mpaka leo unashangaa shangaa, hata tu kufanya maamuzi ya kusema leo kuanzia leo nianze kujifunza huwezi. Rafiki yangu, utakuwa mtumwa mpaka siku ya mwisho. Utakuwa mtumwa mpaka siku ya mwisho. Nimekuonesha kuonesha kwamba tuko nyuma ya wakati, bado unaendelea kuahirisha vitu. Yaani tuko nyuma ya muda, bado unaendelea kuahirisha vitu. Muda haupotei, unahamia kwa mtu mwingine. Sasa sikiliza. Wewe wakati unaahirisha, ule muda haupotei. Wewe endelea kuahirisha, lakini ule muda unatumika kwa mtu mwingine. Tunasema hakuna kitu kinaitwa muda umepotea. Kinachotokea ni kwamba muda wako unatumika na mtu mwingine aliyeamua mapema. Kivipi? Wakati unaahirisha, kuna mtu mwingine anajifunza. Yule mtu akijifunza anakuja na idea. Akija na idea anatumia muda wako. Kwa sababu kuna statement moja anasema, ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Usipopanga kwa ajili ya maisha yako, kuna mtu mwingine atapanga kuyatumia maisha yako. Kwa nini atayatumia? Njaa itauma. Wewe umeahirisha, utaishije? Hauwezi kugenerate kazi ambazo zinaweza kuzalisha pesa ya kutosha. Lazima utumie ideas ambazo wenzako wamezalisha na wameshatengeneza mawazo na zinaleta pesa. Utakuwa kibarua, utaajiriwa, si utafanyaje, na mwisho wa siku ndio hivyo tena. Kwa sio muda umepotea, muda unaenda kutumika kwa mtu mwingine. Wewe unapoacha kujifunza, mwingine anajifunza. Wewe wakati unaahirisha, mwingine anaanza kujenga mfumo.
Mwisho wa siku unaingia kwenye mfumo wake kwa kujua au kutokujua. Lakini pia wewe unavyoahirisha, mwingine anaingia sokoni kutafuta bidhaa, kutafuta nini na nini na kitu kama hicho. Na siku utakapokuwa tayari unakutana na mabadiliko, mabadiliko ya gharama, mabadiliko, soko limejaa, mbinu mpya zimekuja, nafasi zimechukuliwa, unaanza kushangaa shangaa, ah jamani aisee, ah jamani aisee. Na hapo ndio unasikia mtu anakuambia nilikuwa na idea kama hii, yaani nilikuwa na wazo kama hili zamani. Ukweli ni kwamba wengine walikuwa na wao walikuwa na idea, wengine walikuwa na maamuzi. Hasa anayeshinda ni anayefanya maamuzi. Anayeshinda sio mwenye idea. Wewe sema hii idea nilikuwa nayo zamani, unakuja kuangalia baada ya miaka miwili ishakuwa implemented mtaani. Na wewe ulikuwa na advantage kubwa sana ya kufanyia kazi idea ambayo ulikuwa nayo. Sasa habari mbaya ni kwamba hukufanya, hukuchukua hatua, ndio maana mateso yanaendelea. Hiyo ndio shida. Kwa anasema muda huongeza gharama ya maamuzi. Hicho ni kitu kingine lazima uelewe. Uamuzi ule ule ukifanywa mapema unakuwa mwepesi, ukifanywa baadaye unakuwa mzito. Kwa nini? Kwa sababu shinikizo linaongezeka, chaguo zinapungua, kunakuwa hakuna option tena, makosa yanakuwa ghali zaidi, makosa yanakuwa ghali zaidi. Sasa tunasema hivi, kuchelewa hakubadilishi uamuzi, kuchelewa kunabadilisha bei ya maamuzi. Maamuzi ambayo utakiwa ufanye leo ndio maamuzi hayo hayo utafanya miaka 15 ijayo, utafanya miaka 10 ijayo, maamuzi yale, lakini gharama ambayo ungeitumia leo sio sawa na utakayotumia miaka 10 ijayo. Hapana. Okay, kijana ambaye amepuuza leo kuingia darasani kwa sababu wazazi walikuwa na uwezo wa kumlipia ada, labda alipata nafasi na serikali, taaluma ile ile anaingia mtaani anakuta kwamba inatakiwa ili aweze kuishi vizuri mtaani, aweze kufanikisha mpango fulani, anarudi shule, maamuzi ni yale yale, isipokuwa anakutana na gharama kubwa zaidi, kwa sababu nafasi yake ya wakati wake ambao alitakiwa afanye maamuzi hakufanya. Hasa matokeo yake ni nini? Maana yake ni kwamba anaingia kwenye gharama kubwa kubwa zaidi, anaingia kwenye gharama kubwa zaidi. Okay, tunasema okay, tuangalie mfano wa bustani kidogo, kwa sababu tunadili na bustani pia. Mkulima anajua ukweli, msimu haukuja kwa sababu yeye yuko tayari. Msimu unakuja na ratiba yake. Aya, ukikosa dirisha la kupanda, huwezi kulazimisha ardhi, huwezi kulazimisha mvua, huwezi kulazimisha jua. Utatumia mbolea zaidi, kazi itakuwa kubwa zaidi na muda utakuwa zaidi, lakini mavuno yatakuwa kidogo. Hiyo ndio shida. Tunasema muda unapochelewa, juhudi unaongezeka, lakini matokeo yanapungua. Sasa hii ni hatari nyingine tena. Unachelewa, utatumia kazi, utatumia nguvu nyingi, lakini matokeo yatakuwa madogo. Mbona ubaya kuahirisha? Haya, mfano kwenye kuku, kuchelewa hatua ya kwanza kunaharibu hatua 10. Pointi ya msingi ni kwamba unapochelewa kufanya maamuzi, hauachi kufanya maamuzi, utafanya maamuzi tena, lakini gharama itakuwa kubwa. Kingine, muda unapochelewa, juhudi itakuwa kubwa, lakini matokeo yatakuwa madogo. Mfano kwenye kuku nasema kuchelewa hatua moja kunaharibu hatua 10. Kivipi? Chanjo ikichelewa siku chache, magonjwa. Chakula kikichelewa, ukuaji duni. Joto lisipokuwepo mapema, vifo. Ukichelewa kupata elimu, ukaingia kwenye mradi kichwa kichwa, hasara. Hakuna sehemu ya kufidia baadaye. Yaani ukichelewa itakukuta. Hakuna sehemu utafidia. Huwezi kusema nitawapa kuku chakula mara mbili kesho ili niweze kufidia na jana na juzi. Hamna. Mwili wa kuku hauelewi kwa kufidia, unaelewa kwa ratiba. Na maisha ni hivyo hivyo. Afya haifidiwi, nidhamu haifidiwi, soko halifidiwi. Umechelewa, utalipa gharama kubwa, lakini uwezekano wa kupata matokeo makubwa ni mdogo sana. Hiyo ndio changamoto. Tunasema muda hufanya kuchelewa kuonekane kwa kawaida. Kivipi? Hatari kubwa ya muda sio kupita. Hatari inakuzoesha kuchelewa. Unaahirisha leo, kesho inaonekana uko salama kuahirisha tena, wiki ijayo inaonekana unaweza kuahirisha tena, mwakani unaweza kuahirisha tena, mpaka siku moja unaamua kusema, "Hey, mbona miaka imeenda wapi?" Sio miaka imeenda wapi.
Wakati unaahirisha kidogo, ilikuwa inaendelea kukuongezea tena na tena na tena, unakuja kushtuka, hii miaka imeenda wapi? Miaka ikwenda ghafla, ilienda kwa maamuzi madogo madogo ambayo umekuwa ukiyafanya kila siku. Hiyo ndio changamoto. Ukweli ni kwamba mimi namalizia somo langu, muda haukuadhibu kwa makosa, unakuadhibu kwa kuchelewa kuchukua hatua. Muda haukuadhibu kwa makosa, unakuadhibu kwa kuchelewa kuchukua hatua, na adhabu yake inakuwa kimya kimya. Hakuna makelele, hakuna onyo, hakuna tangazo. Adhabu yake ni matokeo. Unashangaa matokeo yametokea. Ah, Mungu wangu, haya matokeo yametoka wapi tena? Hapana, ulifanya nini ndani ya muda kusababisha haya matokeo? Hiyo ndio shida. Sasa rafiki yangu, fanya zoezi lifuatalo na mimi nitakuwa namaliza somo langu. Sasa fanya zoezi hili, chukua karatasi, andika maswali haya matatu na uyajibu kwa ufasaha. Swali la kwanza, ni eneo gani la maisha yangu muda tayari unaanza kunipita? Ni eneo gani la maisha yangu muda unaanza kunipita? Andika kwa uaminifu kabisa. Namba mbili, ni uamuzi gani nikifanya sasa utanigharimu kidogo kuliko nikichelewa? Andika hiyo pia. Ni uamuzi gani nikifanya sasa utanigharimu kidogo kuliko nikichelewa? Namba tatu, ni hatua ipi ndogo na ya haraka naweza kuchukua leo bila maandalizi makubwa? Ni hatua ipi ndogo na ya haraka naweza kuchukua leo bila maandalizi makubwa? Jibu ya maswali. Jambo la msingi ni kwamba muda hausubiri anayejipanga kesho. Muda hausubiri anayejipanga kesho. Muda unafanya kazi na mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi leo. Kazi kwako. Mwenye macho nasikie, na mimi ni mjumbe, wala siwezi kuuawa. Mjumbe hauawi, kazi yake ni kufikisha ujumbe, na mimi nimekufikishia. Leo ni siku ya 9. Sijui unasikiza masomo yao ukiwa wapi rafiki yangu, lakini kama nakuona vile. Hekima ni kujikubali na kuchukua hatua, kusema enough is enough. Kuanzia leo nataka kuwa mtu wa tofauti. Chukua hatua. Uzuri tunakupa nafasi ya kuwa kwenye program ambayo tayari na muongozo. Tumia ujumbe wenye neno program WhatsApp, namba inaonekana katika skrini yako 0761 825 808. Tumia ujumbe wenye neno program, tutashare na wewe utaratibu wa program zetu, tutajua jinsi ya kuanza. Kama kwako bado ni kuzito, sio mbaya, endelea kupambana na hali yako mpaka wakati mambo yatakapokuwa tight. Okay, mimi nikuage rafiki yangu, tuna kipindi kingine kitakuja muda sio mrefu. Acha tu relax kidogo, tupumzike. Kama lisali moja lijalo, lisali moja na nusu, tutaanza kipindi kingine. Kwa hiyo jipe muda. Kama umekosa masomo yaliyopita, nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ, utapata masomo yote. Masomo ndio haya, mwalike rafiki yako. Tumetoa ofa ya program zetu na tumekupa nafasi ya kuweza kulipia kidogo kidogo, kulingana na wakati huu. Sasa pata utaratibu wa program, nenda kwenye WhatsApp 0761 825 808. Na kesho tunamalizia day 10 na maisha yatakuwa mujarab. Enjoy rafiki yangu, sina mambo mengi mimi.